Nani ambaye atanisaidia siku ya dhiki yangu? Mwandishi wako ni Elton Modest na simulizi hii by Lambert Bayana. Ni nani ambaye atakukumbuka siku ukiwa na machozi, siku ukiwa na mateso na siku ukiwa na shida? Ni nani ambaye atakushika mkono kipindi ambacho hauna fedha kuendeleza biashara yako? Ni nani ambaye atakukumbuka kukusaidia uende mbali zaidi kwa habari ya maisha yako? Destiny ya kila mmoja imeshaandikwa katika maandiko matakatifu. Lakini ni nani ambaye atakusaidia katika mchakato wa kuimaliza historia ya maisha yako hapa duniani? Moja ya jambo tusilolijua ni kwamba katika mahusiano yoyote ambayo utajenga, kumbuka ya kwamba dhiki lazima itakuwepo. Watu wengi wanajenga mahusiano wakitegemea tu watapata furaha, na ndicho ambacho kinawadestroy au kuwaharibu watu wengi au wanadamu. Oh, okay. Ikiwezekana labda nipige mawe kwa vile ambavyo unaona maneno haya ni magumu sana kumenyeka. Ukweli ni kwamba moja ya sehemu kubwa zaidi ambayo itakufanya uingie katika stress ni mahusiano. Mahusiano yoyote ambayo unayajenga, yawe ya kirafiki, yawe mahusiano ya kiuchumba, yawe ya kindoa na sehemu yoyote katika jamii, ndio sehemu kubwa zaidi ambayo itakuingizia stress kuliko sehemu nyingine yoyote. Kama tungekuwa tunakaa wenyewe kwenye dunia zetu sisi wenyewe, ninadhani ya kwamba ungekuwa ukienjoy maisha. Labda niulize swali, alipokuwepo Adam peke yake, magumu yapi ambayo aliyapata? Alipokuja Eva kupitia huyo nyoka, shida na dhiki ikaingia ulimwenguni. Ukweli ni kwamba tutapokaa na watu wowote mahali popote pale, jitahidi tu kuamini ya kwamba dhiki inakuja, na njia nyepesi ya kukusaidia wewe kuikabili dhiki ni kwa kujiandaa. Hakuna njia nyingine ambayo itakusaidia kukimbia dhiki. Hakuna njia nyingine ambayo itakusaidia kuescape dhiki. Dhiki itakuja na ni wewe tu kujiandaa kuikabili. Kama kweli unajiandaa kwa habari ya kifo, ni kujiandaa kwa ajili ya kifo, sio njia nyingine. Hakuna njia nyingine kusema ya kwamba nitakimbia kifo. Imeshaandikwa katika maandiko matakatifu na damu waliopo hapa duniani. Kwa hivyo inatupasa sisi kujiandaa kwa kila jambo ambalo litakuja kwenye maisha yetu. Kuna furaha itakuja, utafurahi, lakini kuna dhiki na shida ambayo itakuja, itabidi ukabiliane nayo. Mwandishi wako ni Elton Modest na simulizi hii by Lambert Bayana.